Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika usia wake wakati wa hija ya kuaga juu ya wanaume aliwaambia, ittaqullaha fi nisa, Muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala juu ya wake zenu, fa innakum akhadhtumuhunna biamanillah, kwani hakika nyinyi mumekabidhiwa, mumepewa hawa wanawake, mumewachukua hawa wanawake katika amana ya Allah kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Wastahlaltum furujahunna bikalimatillah, na mukahalalishiwa utupu wao hawa wanawake kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, usia huu ulikuwa ni kwa wanaume juu ya kuishi na wake zao kwa wema, kwa hisani, kwa huruma, kwani hakika mke wako ni tofauti na mwanamke mwingine. Huyu ni mtu ambaye umepewa kwa dhamana, umekula kiapo cha kwamba utaishi naye kwa wema. Hivi ndivyo mtu alivyochukua ahadi kwa jina la Allah mbele za mashahidi. Ni lazima umtofautishe mke wako na wanawake wengine na uishi naye kwa wema na ihsan. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuishi na wake zetu kwa wema. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.